Kwa hivi vita inaendelea hapo online ya Kenya na Tanzania, najua kuna mtu ataamua mshindi ni nani, si ndio? Mi upande wangu bana, mi naona Mkenya ameshinda walai. Lakini surely unaanzaje compare Kenya na vitu za dunia bana? Mi mwenyewe ni Mkenya lakini nimeogopa Kenya already bana. Nakwambia zile macomebacks wa Kenya wako nazo walai. Mmefinya bana Samia Suluhu hadi najua sasa penye yako. Ni kulia na lia tu bana, kwa karibu hadi kufaint walai jo. Wamejua tuliguzanga kumbe pabaya bana. Kwanza hapo place mnamwambia anaringa na amekalia kiti ya marehemu na kuita wine spirit divine na mashetani bana, hiyo mmemaliza kabisa. Hiyo haina comeback bana, hapo mmewafinya hadi hawapumui walai jo. Lakini nyinyi wa Kenya walai. We! Hawa majamaa bana wanaombolezwa akilia bana, anasema mhurumie president wao bana. Yaani mmewafinya kabisa, hata macomebacks zao haziwezi walai. Enyewe Tanzania bado ni wadogo kwa Kenya bana. Hadi imebidi Ruto mwenyewe asimame aongee bana, aseme anasimama na Wakenya. Obviously bana, kwani angesimama na nani mwingine? Juu angejua tu kama angesimama na ile side nyingine kungenuka manze walai jo. Ruto anaambia Samia Suluhu, Kenya is going to be a great nation. Yes bana, Kenya is always a great nation manze. Lakini mi kuna kitu wa Kenya mnanibamba nayo bana jo walai. Ina imebidi niseme tu bana, majamaa mnapendana design nyingine hapo ngori bana. Ndio nimegundua yenyewe mtu akiguza Mkenya mmoja tu hivi walai, Wakenya wote bana, wote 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 bana wanasimama na mtu wao manzee. Na venye watu wanasema ngati tuko na ukabila, ukabila gani walai jo? Ile kupendana bana, mnapendana walai. Walai wa Kenya mko na unity design nyingine ngori bana.
Kenyans, shoe shooters of Africa. Please, I beg you people in the name of God, we are tired of you people. We are tired. It don't do. How? Because I cannot understand why one country in Africa will be causing problems. The whole week it is Kenya. For the past, not just this week, for the past 1 month now, it's only Kenya, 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 Kenya have done this, Kenya have done this. What? Ha! Guys, 3 Kenyan activists was being denied entry into Tanzania. And these are most famous Kenyan activists. They are not just famous in Kenya, but they are famous all around Africa. Most of you people will know them. If you want to know them, go and search on Google, because I'm not the one who's supposed to come here and tell you about people that are fighting for the rights of you people, idiots. They were being denied entry into Tanzania a day. And the next day after this happened, the Tanzanian police X account, X was formerly known as Twitter, was being hacked by somebody, an unknown person. Surely a person who comes from a country that asks Lucifer to pay rent, because I'm certainly sure that's where that person came from. Yes, because the Tanzanian government says the person who did that needed to be beside them to do it. And we all know that all the other African countries beside Tanzania, these countries, they are not stupid or crazy enough to try that. It's only one country that have people that can do that kind of thing. And we know them. I don't want to call their names. I call their name from the starting of this video. These are the only people that have the guts to throw a shoe at their commander-in-chief. I know, they are the people. And they are claiming credit for it. It has not yet been publicly acknowledged or publicly pronounced by the Tanzanian government that it was them that did it. But I know that these people from this country, what they cannot do does not exist. In fact, let me call their names. I'm not even scared. What Kenyans cannot do does not exist. I'm certainly sure that it was Kenyans that did this. Certainly sure. You hack an official police account on X and pronounce the president's death. Forget the fact that we are laughing. This is a serious matter. It's a serious matter. In some other African countries, this could start a civilization war. It's just that Tanzanian government, they have a good structural government put in place to handle situations like this. That's why there was no chaos and there was no this, that, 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 that. But this is a serious matter, please. We should forget about the fact that we are laughing and focus on the fact that this is something serious that could bring problem to the Tanzanian people. Kenya, please, you don't do. Please, I beg you people in the name of God. Please, I don't want to talk about you people anymore. I want to talk all about the good things of you people, not the negativity things of you people. Please, please, Biko, I beg you people, please, you don't do. One love.
Watanzania bwana, Utasikia, oh, Wakenya hawana amani, wamezoea vurugu, wamezoea ugomvi wao, wana njaa sana, ndio maana wanafanya vitu kama hivi. Hakuna mtu mwenye akili anaweza fanya vitu wanafanya Wakenya. Si tuna amani, tuna uoga. Sisi tuna amani, tuna uoga. Tungekuwa tuna kazi za kufanya, sisi tungekuwa tunafuatilia peji za umbea. Unakuta tuli mtu lina comment, kwani ni vipi kujiunga kwenye app yako Mange Kimambi? Hizo ndio kazi za kufanya. Sema Watanzania tumetawaliwa sana na umbea. Tumetawaliwa na mambo ya kijinga, kufuatilia upumbavu, kufuatilia nani na nani wamebakana huko, kufuatilia nani na nani sijui wame sijui mama wamepididiana, ndio vitu tunajua. Kufuatilia umbea kwa Kalima Story, kufuatilia umbea kwa Juma Lokole, lakini vitu vya msingi hatujui. Tukubali Wakenya wametuacha mbali. Okay, sawa, tuseme kwamba tunaweza kufanya vitu wanafanya Wakenya. Si muwaone, tuwaoneshe Wakenya kwamba tunaweza, ila tumekaa kimya sana. Sisi tunakuja na comeback hili hapa. Mpaka saizi Kenya 3, Tanzania 0. Wakenya wanakuja na makambaki ya kibabe tu, tupo kimya, tumeenda kaza fufu kwenye ma comment huko kwamba hamna kazi za kufanya. Oh, sijui vitu gani. Sisi tuna kazi za kufanya kutwa kwenye mitandao ya kijamii kubishana. Unakuta li mtu linabishana na Mkenya kuanzia asubuhi hadi kesho asubuhi, alafu unamwambia mwenzako hana kazi za kufanya. Wewe una kazi za kufanya? Kwenye mitandao Wakenya wametuacha mbali. Hebu fuatilia ni akaunti ngapi za Watanzania zinadukuliwa na Wakenya. Ngapi zinakuwa bandi kwa ajili ya Wakenya. Sisi tumewahi kufanya hata moja? Oh, ndio mlichobakiwa nacho, si hamna kazi za kufanya. Basi tuwaoneshe Wakenya kwamba na sisi tunaweza, ila hatutaki. Tuanze na akaunti ya Kasongo. Maiti wa Tanzania mko wapi? Simuambie walimuona warudishe tu hizo ada. Maana wamekula tu ada zenu pasipo kitu chochote kile. Mnashindwa hata kuonesha kwamba mnauelewa darasani, kwa hiyo mfanye kitu kwenye akaunti za Wakenya na nyie hapo. Wakenya mama, baba, mitano tena, sorry nimesema mama, nyie ni baba ila sisi ndio wakina mama. Mitano tena. Yaani mitano tena. Yaani Watanzania tunashindwa kusimama hata kujitetea walau hata kidogo. Tunabaki tu kusema kwamba Wakenya ni wajinga, hawana kazi za kufanya. Hawana kazi za kufanya. Wanaendelea kudukua akaunti zetu kila panapoitwa leo. Nyinyi wenye kazi za kufanya mnabaki tu kufuatilia umbea kwa Mange Kimambi huko. Ndio maana wanaume wa Kitanzania mnanitukanaga mara oh, utaolewa na nani mwanamke unaongea kama kasuku, mwanamke unaongea kama chiliku, utaolewa na nani? Mimi na shida kuolewa na wanaume wa Kitanzania. Nina mluya wangu mimi huko. Nina mluya wangu, ni vile tu mimi nikubali, ndio baba nimekubali leo, mambo yaendelee, maisha mengine yaendelee. Sina shida. Hata mkija kwenye komenti zangu mkinitukana, lakini wanaume wa Kitanzania mnatuangusha. Wenzenu wanaume wa Kikenya wanao, yani wana confidence ya kujichukua hivi simu na kuongea kuhusu Tanzania, lakini nyie hakunaga. Na kila siku zikianzaga hizi battle za online Kenya wanashinda kwa sababu Tanzania hakunaga wanaume wa kujitetea kama wanavyojitetea wanaume wa Kikenya. Wanaume wa Kitanzania na wanawake hatunaga utofauti, kazi yetu ni kufuatilia tu umbea na kuangalia Mondi katoa wimbo gani nifanye challenge. Hivyo ndio vitu yani hivyo ndio vitu ambavyo tunaviweza, lakini vingine hatuwezi. Saizi eti hivi mnajua Wakenya wanakuja na kitu gani? Wamesema wana mpango wa kuhaki akaunti ya Mama Samia. Fuatilia comment section. Kama ni msomaji, yani kama unafuatilia peji za Wakenya, utaona mikakati walionayo ni kuhaki akaunti ya Samia. Ndio mikakati ambayo wanayo. Mimi kila ninapofuatilia kwenye komenti zao ndio kitu ambacho ninakiona hicho hapo. Hadi kichwa kinaniuma. Ina maana sisi, mbona sisi hatuna mikakati yote, tumezubaa tu kama mlenda. Yaani tupo tu, yani tupo tu, hakuna tunachokifanya. Tunataka Wakenya wafanye, tuanze kucomment, alafu tunawaambia kwamba hamna kazi za kufanya. Aliyejirekodi na kupost na anaye comment, nani hana kazi za kufanya? Ni kwamba sisi ndio hatuna kazi, na sio kwamba tuna kazi, hatuwezi kufanya vile wanafanya Wakenya. Mnasemaga unawatetea Wakenya, unataka comment, sijui unataka followers, unataka like Wakenya, lakini ukweli lazima uongelewe. Watanzania hatujiwezi kwa chochote kile. Wakenya tuchangamsheni bwana. Tuchangamsheni. Lakini tu ninachoomba, naombeni jamani, basi mwache kumtukana mama, maana nimeona kuna mwingine kamwambia Mama Samia eti unalinga na unakaa kwenye kiti ya marehemu. Ulisubiri mwenzako afe ndio ukae wewe. Mmeshinda vita, nimewakubali. Mpaka sasa niko upande wenu.